Majina naitwa Daudi Said Ramadhan, ni katibu vyuo na vyuo vikuu Seneti ya mkoa wa Dar es Salaam, na tuko hapa mbele yenu viongozi wa vyuo na vyuo vikuu Seneti ya mkoa wa Dar es Salaam. Tumewaita ndugu waandishi wa habari ili kuweza kwa pamoja kushirikiana na kuweza kuonyesha umma jambo ambalo linaenda kufanyika siku ya tarehe 26, siku ya Jumamosi, ambayo tutakuwa na matembezi ya amani. Matembezi hayo ya amani yatahusisha vijana wanaotokana na vyuo na vyuo vikuu ndani ya mkoa wa Dar es Salaam na wanachama wote kwa ujumla, halikadhalika na makundi mbalimbali ambayo yanamuunga mkono Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Hivyo basi, sisi kama wanafunzi wa vyuo na vyuo vikuu ndani ya mkoa wa Dar es Salaam tumesimama imara na tunahakikisha kwamba kuelekea uchaguzi mkuu tunasimama nguvu moja imara kuhakikisha kura za Dr. John Joseph Pombe Magufuli zinapatikana kwa wingi. Kwa hivyo basi, tumeungana kuanzia siku hiyo ya siku ya tarehe 26, tutaanzia maandamano yetu ya amani kuanzia viwanja vya Mnazi Mmoja. Kwa hiyo tutaanzia pale viwanja vya Mnazi Mmoja mnamo muda wa saa 1 asubuhi kuelekea viwanja vya Tanganyika Packers. Kwa hivyo basi, jambo hili tunaenda kuonyesha umma kwamba vyuo na vyuo vikuu ndani ya mkoa wa Dar es Salaam tunasimama na tunaunga juhudi za serikali ya awamu ya tano ambayo inaongozwa na Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Na lengo letu na dhamira ni kwamba tunataka kuhakikisha kwa mambo aliyoweza kuyafanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mpaka kufikia hapa tulipo, ameyafanya mambo mengi. Na sisi kama vyuo na vyuo vikuu tunataka kuhakikisha anashinda kwa kura ambazo zinasimama na zinaendana na hadhi ya yale aliyoyafanya. Hatutaki kumpa kura tu ili mradi amepata kura, hapana. Kura ambazo tunahakikisha kama vijana ni wapate kura kulingana na hadhi ya mambo aliyoyafanya ambayo yanaonekana. Na sisi kama wabeba ilani wa Chama cha Mapinduzi, Umoja wa Vijana kupitia vyuo na vyuo vikuu, tutahakikisha hilo, na huko aliko tunamuomba na tunamhakikishia Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli aamini kwamba vijana tuna imani na yeye. Kwa sehemu ya vyuo na vyuo vikuu ametusaidia mno. Ametupa fursa ya mikopo, mikopo imeongezeka kutoka 2015 mpaka 2020, mikopo inafika kwa wakati, hakuna migomo vyuoni. Watu wanasoma kwa nafasi vizuri, wanamaliza masomo yao, na pia tunamhakikishia na kumwamini na kumwombea kwa Mungu, kwani ni rais ambaye ana maono. Tumejionea hivi juzi kati kulikuwa kuna janga la corona. Vyuo vingi au wenzetu wengi katika nchi mbalimbali walishindwa kuendelea na masomo mpaka hivi sasa tunavyoongea, lakini kulingana na maono aliyoweza kujaliwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameweza kuhakikisha vijana wengi wanaendelea na masomo na kuweza kuruhusu shughuli za masomo kuweza kuendelea. Kwa maana hiyo, kwa nafasi hiyo na kwa maono hayo aliyokuwa nayo Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli, na sisi kama vijana wa vyuo na vyuo vikuu tunahakikisha anaenda kushinda ushindi wa kishindo, na sisi tutasimama na tutajitokeza kupiga kura. Kwa hivyo basi tutahakikisha kura nyingi zinaenda kwa sisi hapa. Na tumejionea raundi ya kwanza ya kampeni imeisha. Tunajionea ni namna gani chama chetu cha Mapinduzi kimeweza kufanya kampeni ambazo zimeweza kuonyesha matokeo ambayo yanafikika. Tumejionea ilani iliyotoka ya chama chetu kuelekea 2025 ni ilani ambayo inaelezea mambo ambayo yanatekelezeka. Kwa maana hiyo tunasimama na chama ambacho kinaamini katika ilani ambayo ni ya Tanzania, na sisi kama vijana ambao tunabeba ilani hiyo hatuto sita kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli, na kura zote kuhakikisha zinaenda kwa Chama cha Mapinduzi katika ngazi zote kuanzia urais, udiwani, halikadhalika ubunge.